Mnayemwona hapa, huyu mtu ndiye ambaye yuko tayari kabisa kwa kwenda kupambana na mgonjwa ambaye ameshukiwa au ni mgonjwa tayari. Hivi ndivyo atakavyokuwa katika muonekano wake. Tumeshaomba vifaa kinga, dawa na vifaa tiba vya kutosha ili tuweze basi kukabiliana na ugonjwa huu, japo haujafika, tumepeleka as a proposal. Lakini pia tumeshatuma majina ya wataalamu 15 ambao wataenda kupewa mafunzo zaidi kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wagonjwa washukiwa watakaoweza kuripotiwa ndani ya wilaya yetu. Mpaka sasa sehemu ya kupokelea na kulaza wagonjwa hao tayari imeshaandaliwa kama nilivyowaambia kwamba eneo facility ambayo kama wilaya kwetu na halmashauri pia tumeitenga ni hiyo ya Magunga. Kuna jengo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kupokelea hao wagonjwa.
Tuliconsider vitu viwili. Cha kwanza tuliconsider bullet number 6, diagnostic arrangement, kwamba mteja tunayempokea tunatakiwa tumpime vitu vingi ikiwemo ini, ikiwemo figo. Manake mashine zinapatikana eneo la hospitali au kituo cha afya. Lakini tukaconsider bullet number 8 ya supportive treatment arrangement. Mgonjwa anayekuja kituoni mara nyingi anakuwa anabanwa kifua. Tukawa tunajaribu kuangalia sehemu gani itakuwa rahisi kupata oxygen. Tukasema sehemu ambayo itakuwa rahisi kupata oxygen either ni kituo cha afya au ni hospitali. Kwa sisi tuliconsider kwa bullet zile mbili, lakini tuna uwezo wa kubadilisha unless tuweke mipango mkakati mizuri ya kumake sure kwamba tuna mafuta, tunaweza tukakiweka pembeni, lakini tuwe na mafuta ya kutosha kwamba tunaweza tukafika kiurahisi katika eneo ambalo tunapata mteja.
Sisi ni katika wilaya ambazo zinamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunapambana na kudhibiti na ugonjwa huu wa corona. Nawapongeza sana wataalamu kwa uharaka wenu wa kuona kwamba ni lazima mfanye tathmini hii ambayo leo tumekutana hapa kama wilaya kuanza mkakati wa awali kabisa wa kupambana na corona. Korogwe ni highway, ni barabarani. Kwa hiyo tuko kwenye riski kubwa sana. Kama ugonjwa uko Arusha, inamaanisha Korogwe ni katikati. Muda wowote unaweza ukashangaa corona ifanyaje? Imeingia. Mheshimiwa Rais ameshasema ugonjwa huu ni hatari. Ni lazima tuhakikishe tunachukua jitihada zote kuhakikisha tunajikinga.